Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na NASSORO, tunapiga story kile ambacho kinachoendelea kwenye klabu yake Young Africans. Ushindi umekuwa mkubwa sana. Sasa hivi tunaona Young Africans bwana na alama 9, wana goli 11 na wanaendelea kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Kiwango chao bwana kinawaridhisha mashabiki. Bila shaka NASSORO atakubaliana na mimi katika hilo. Lakini pointi ya msingi, sisi tunapiga story hapa mambo kadhaa wa kadhaa, lakini wewe una nafasi ya kuachia maoni yako hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala karibu kabisa na Machinga Complex, na wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata pale rangi aina mbalimbali kama metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Puti, zote hizi utazipata kwa bei nafuu kabisa. KP Autocolor anakukaribisha sana kama wewe unapaka rangi magari, unamiliki garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Autocolor. Pia wanachanganya rangi kutumia kompyuta. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa wa kuuza rangi za magari hapa town. Niko na NASSORO hapa. Mzungumzaji wale ufundi wa Kouassi Yao. Yao kuna moja alichukua hivi.
Kwanza namwambia Yao Kouassi ile kauli yake haibadilishi.
Kauli gani?
Namwambia tena Yao Kouassi mwanangu, ile kauli yake abadilishe. Anasema mpaka leo mimi bado sijawalipa wana Yanga. Kwa mpira ule sikashatulipa.
Yeye anaona pale bado.
Sisi hatumdai kitu ila Yao Kouassi yeye ndo anatudai. Hata hela tuliyomchangia jana zile ndogo.
Labda anaona kumvumilia vile ambavyo amekaa mwaka mzima hajacheza. Anasema mnamdai.
Sasa sisi uvumilivu wetu ndo tunapata ladha leo. Sasa wewe fikiria, ujue kuna wenzetu wengine wachezaji wa kiume wanafukuzwa. Sisi kwetu wachezaji wa kiume wanabaki. Wewe unafikiri leo Pacome anachukua mshahara kama kawaida na anatibiwa. Hivyo akipona anakuja kuitumikiaje Yanga Afrika? Yao Kouassi kaunamsikia jana anakuambiaje? Mimi hizi hela nilizopata naenda Uganda na Pacome. Kwa hiyo maana yake Pacome ipo ndani ya ardhi ya Tanzania bado anatibiwa. Sawa. Sasa nikwambie wewe Babu Ali, ndio Pacome kapona leo, ndio anatibiwa tena kwenye mfumo, anarudi. Anakuaje?
Hatari sana. Chadrack Boka vipi na unamuona sasa hivi?
Yasaka Boka ndugu yangu
Aliongea mengi, yeye aende aondoke.
Ndugu yangu Shabalala na kazi ngumu. Chadrack Boka ndugu yangu Shabalala na kazi ngumu.
Wakati mnasajili hapa kwenye vikosi vyenu mlikuwa mumpangi Chadrack Boka.
Kweli sio Boka peke yake, kwenye vikosi vyetu tulikuwa tunapanga Chadrack Boka alikuwa hayupo. Tuna Max pia Nzengeli hayupo. Ila sasa hivi Max Nzengeli mapafu ya mbwa, injini kubwa, N'Golo Kante wa Tanzania.
Kocha wenu umemsikia jana anasemaje? Anashangaa kumuona Max haitwi timu ya taifa na Boka.
Ya, sahihi.
Taifa ya Kongo hivyo kuna watu vile.
Sasa nitajie timu ya taifa ya Kongo ile imeenda kucheza kombe la dunia nani kama Max? Nitajie mmoja hapo. Naondoka Tumbuazi sasa hivi Mbagala.
Bisaka kule.
Anaocheza kama Max pale timu ya taifa ya Kongo nitajie nani? Anavocheza kama nani?
Kuna Mbemba yule.
Mbemba wapi ujue Max pia Nzengeli unavyomtaja wewe N'Golo Kante tunamuongelea. Kila mpira unapodunda naye kadunda. Babu yule mwanaume achoki.
Manqoba anasema yani wana deserve Boka na nani huyu Max waitwe timu ya taifa ya Kongo.
Waitwe haraka sana, sio kuchelewa, haraka sana timu ya taifa ya Kongo.
Umeona kocha mbona anachekesha huyu?
Achekeshi. Manqoba anaongea vizuri. Kwanza Manqoba hata timu akikutana nayo anaipa heshima. Yaani ukitaka kujua kama Manqoba kocha mkubwa na kocha mwelewa, kaangalie bado siku moja ya mechi wanavyoenda kufanya yale mazungumzo yao. Manqoba anakuchambulia timu anayokutana naye, utasema yupo Tanzania.
Yaani anakuambia ukweli.
Anakuambia hii timu inacheza hivi, inacheza hivi, ubovu upo sehemu fulani, wala nitegemea mtu fulani na mimi nitapita huko huko. Sijeketi Tanzania akawaambia na akafanya hivyo hivyo. Simba aliwaambia akafanya hivyo hivyo. Kosi kawaambia akafanya hivyo hivyo. Huyo kocha ogopa.
Ila jana kamchana Chuga kwa performance aliocheza jana kwa kiaja penda aongeze bidii zaidi.
Ya, labda nikwambie sisi tuna kocha mmoja. Kocha wetu sisi kama bahari. Kama bahari vipi haikai na uchafu. Ukicheza vizuri anakusifia, ukicheza vibaya anakuambia hadharani.
Kashinda goli 4 lakini bado kachafukwa kwenye benchi.
Ah, we bwana we. Aliponichanganya Yanga anaongoza chuma 4. Ikakoswa chuma ya 5, alinyanyuka akapiga chini hivi. Vipi nikaona mwaka kuna mtu Babu Ali.
Atakuja kupigwa goli 15. Mimi nakwambia Babu Ali, kuna siku mtu atakuja kupigwa goli 15 Babu Ali.
Neno la roho mbaya sana.
Ah, yule katili kabisa. Yule kocha katili. Yule kocha anakuambia tena Babu Ali, kuna mtu atakuja kupigwa goli 15.
Sababu zake ambazo azifanya pengine zinaonyesha tafsiri gani?
Tena nina wasiwasi.
Naona vijana
Nina wasiwasi. Dozi kubwa atakuja kuichukua Pamba.
Pamba.
Nina wasiwasi.
Kwa nini Pamba?
Ah, kwa hizi timu tatu tulizocheza, kama umeangalia walivyopata tabu, niliwaangalia Pamba walivyocheza na Simba, nikaenda kuangalia Pamba walivyocheza na Azam. Kama watakuja staili ile waliocheza na Simba, kama watakuja na staili ile waliocheza na Azam, wamepigwa ndogo 7.
Pamba mnapiga saba.
Nakwambia tena, sio tunawapiga 7, nimekuambia kama watakuja Ijumaa.
Mechi yenu lini? Mnacheza na Pamba.
Ijumaa KMC machinjioni kaja siku mbaya.
Mmepangiwa mechi zote Dar es Salaam yeye.
Babu Ali, nilikwambia mapema ligi inavyoanza tu kabla tujacheza, niliwahi kukwambieni hii ratiba imepangwa hivi kusudi Yanga baadaye mzunguko wa pili yani katengenezewa Simba aende kuchukua ubingwa. Yani Yanga kipindi kile, kipindi cha pili, maana mzunguko wa pili kutakuwa na mvua. Kwa hiyo Yanga aende kucheza viwanja vya mvua, alafu Simba baki Dar es Salaam.
Mshaanza visingizio.
Sisi hatuna kisingizio, sisi tutacheza hivi hivyo wanavyotaka wao, kwa quality yetu sisi, kwa timu yetu sisi. Tutatembea kwenye maji, tutatembea nchi kavu.
Ndio ambacho watu wanakisubiri.
Na subiri utakuja kuona. Sisi tutaenda kuuliza wapi kunapovuja. Hizi timu zote tuna maswali kwenda kuuliza wapi panapovuja. Babu Ali, kama kuna timu sasa hivi Tanzania inakwambia inaongea inataka kukutana na Yanga, Babu Ali njoo chukua 20,000.
Tunawasubiri kimataifa, ndio kauli ya wapinzani. Kauli za watu wanasema hivyo.
Ndio kauli za wapinzani sasa. Ndio kauli za timu zako. Babu Ali, ndio kauli ya timu yako Simba sasa.
Timu yangu vipi?
Babu Ali, ndio kauli ya timu yako Simba. Baada ya kusema subiri na mimi, utasikia tunakusubiri ni kimataifa. Kwani hapa tushamaliza mimi na wewe? Huko kimataifa sisi tuna dozi yake. Hizi dozi zimewekwa maalum. Kuna dozi, yani hapa koki imefunguliwa kidogo kwa ajili ya ligi, au itafunguliwa koki kwa ajili ya klabu bingwa. Shika maneno yangu Babu Ali, nakwambia.
Au Selemani Mwalimu ndio mnamchezesha huko?
Nani?
Selemani Mwalimu.
She wangu Babu Ali. Kwanza niwaambie watu vibali. Kwa nini asiwe na vibali?
Mmeambiwa si mmemuiba?
Hayo maneno ya mjini.
Chezesheni.
Hayo maneno shirikisho kama akitoa leseni, hakuna mtu anaweza kumzuia mchezaji. Selemani Mwalimu ana leseni ya kucheza. Labda nikwambie Babu Ali, Mwalimu bado hajajua, Mwalimu bado hajataka muda gani Selemani Mwalimu acheze. Kwa hiyo Selemani Mwalimu vibali havijatimia, Aziz Ki vibali havijatimia.
Azizi si hakuwepo?
Hakuwepo, alikuwepo wapi?
Au nikupe za ndani?
Azizi alikuwepo wapi?
Alisafiri.
Alisafiri, alikwambia nani kasafiri Azizi? Selemani Mwalimu ni mchezaji, subiri basi.
Alienda kushughulikia mambo yake ya kumalizana.
Selemani Mwalimu ni mchezaji halali wa Yanga Afrika na shirikisho wametoa leseni ya Selemani Mwalimu kucheza, ni Mwalimu tu. Wakati gani acheze?
Nimesikia Ndimbo ameweka sawa.
Siushaelewa? Ni wenyewe Yanga tu wakati gani acheze. Wewe tuambie Simba azuie, Simba mchezaji wake. Hao wamepewa gari ya mkopo, unatangaza gari yako.
Watu wamenunua juu kwa juu.
Watu wamenunua juu, wewe wamepewa kwa mkopo, unatembelea mtu kashainunua. Mwenyewe mwenye gari anakuambia mpe huyu gari yangu. Nishauza. Hapo unasema ulipo nini? Wewe unasema unadai tiketi ya ndege, uliambiwa utume tiketi ya ndege. Sio umetuma mwenyewe. Wajinga ndio waliwao. Hapa pwani wajinga ndio waliwao.
Sasa neno lolote la mwisho NASSORO, nini ambacho unawaambia sasa mashabiki?
Neno la mwisho nawaambia mashabiki, mimi NASSORO Yanga. Mimi sipendi kuomba. Ila tumefungua kiwanda cha halwa. Sawa, kipo Magomeni, tunauza halwa ya Magomeni sokoni.
Magomeni sehemu gani?
Tumefungua, tunauza halwa. Tunauza zabibu kavu. Sawa, tunauza tende design zote. Babu Ali nakwambia hivyo Babu Ali, kuna siku nataka nikupeleke. Kama siku ukipata malaria Babu Ali. Sawa, siku ukipata malaria nipigie simu Babu Ali, nitaenda kuga mfano. Mtume Muhammad, sawa, enzi ya uhai wake halikuwa aende hospitali na wala hatumii mitishamba. Kuna tende inaitwa tende dawa. Mtume Muhammad hiyo tende ndio alikuwa anafanyaje? Anatumia akiumwa. Hiyo tende mwaka huu ipo Dar es Salaam imefika na inapatikana kwa Blaza Teni peke yake.
Mimi naitaka.
Basi haina shaka. Na yoyote anataka kuwasiliana utawasiliana na namba zangu 0765 54 51 15. Namba za WhatsApp waliokuwa nje 0657 919857. Popote ulipo unatumiwa na mzigo wako unafika.
Natumiwa. Sawa sawa. Huyo bwana NASSORO ndio hivyo tunamalizana leo.
Na tumezungumza vitu vingi sana, tuachie comment yako hapo. Subscribe YouTube channel yetu KP Auto Color, ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Wanauza rangi bora kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala, karibu kabisa na Machinga Complex, na wanauza rangi ambazo zinatoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Zinapatikana tu pekee pale KP Auto Color. Ukihitaji rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, standard na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari, fika pale KP Auto Color. Wanachanganya pia rangi kwa kutumia kompyuta, yani unapokuwa na sample wanaiskani, then wanachanganya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Unapaka rangi magari, unamiliki garage, fika pale KP Auto Color, au unamiliki gari unahitaji rangi original kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Mabingwa wa kuuza rangi bora za magari.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji?
Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa
ya Advanced Automotive Paint.
Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.